Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics. Kikubwa zaidi bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili tuweze kuwa pamoja na wewe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunazi upload hapa hapa HODM TV. Leo tunakuletea taarifa ya huzuni kwa wale wote wafuasi na wapenzi wa nchi ya Palestina na Hamas, ambapo ni kufuatia kwa kifo cha kiongozi mkuu wa kundi la Hamas, ambalo hilo kundi la Hamas linaipambania taifa la Palestina liweze kuwa huru kutoka kwenye mikono ya Israel na kutaka usawa na kukomboa ardhi ya Palestina. Leo huyo kiongozi alifariki mara baada ya sherehe za kuapishwa kwa rais wa Iran ambazo zilifanyika katika mji mkuu wa Iran. Muda mfupi baada ya hizo sherehe, alivyorudi nyumbani aliweza kushambuliwa na kuuawa pamoja na walinzi wake wote. Kundi la Hezbollah limetangaza kwamba hilo shambulizi lilikuwa halijatoka ndani ya Israel, ndani ya Iran, bali lilitoka katika nchi ya nje. Yaani na maana alishambuliwa kwa kombora ambalo lilitumwa kutoka nchi za nje na sio ndani ya Iran. Pia Hamas hawajakaa kimya, wameilaumu Israeli moja kwa moja na kuapa kwamba watalipiza kisasi juu ya kifo cha kiongozi wao mkuu ambaye anaitwa Ismail Haniyeh. Ameweza kufariki siku ya leo na Hamas wameapa kulipiza kisasi, japokuwa Israel hawajatoa taarifa yoyote wala tamko lolote juu ya kifo cha huyo kiongozi wa Hamas. Hamas wanailaumu moja kwa moja Israel kwa sababu Israel ndo adui yao mkuu na ndo adui ambaye wanapambana naye sana kwa sasa. Kwa kifo cha kiongozi wao mkuu moja kwa moja wametupa lawama kwenda kwa Israel kuhusika na hicho kifo cha huyo rais, kiongozi wao mkuu ambaye anaitwa Ismail Haniyeh. Kaa nasi, usisahau kusubscribe, tuwe pamoja upate updates zote hapa hapa HODM TV. Asante.